Kumtibu, na bahati mbaya anaitwa na Mungu. Mtu huyo anadaiwa kulipia maiti na wakati huo hana uwezo wa kumtoa. Na hasa ndugu zangu wa imani ya Kiislamu, inafika hatua wanashindwa kutimiza tendo la kiimani la kuwahifadhi na kuwastiri ndugu zao kwa wakati, kwa sababu hawana pesa za kwenda kulipa deni na kukomboa mwili. Kama waziri mwenye dhamana, jambo hili najua umekutana nalo, lakini kwa kuwa Tanzania limekuwa linawakera, nakumbuka nilipokuwa Mwanza kwenye mkutano kama huu, alijitokeza mwananchi wanalia maiti yao imeng'ang'aniwa pale Seketule. Mheshimiwa Waziri, unaweza kutueleza mkakati wako ulionao ili angalau wananchi hawa maskini wapate nafasi ya kumstiri ndugu yao badala ya kuichukia serikali ya CCM kwa kung'ang'ania mili iliyoshindwa kulipiwa baada ya kupoteza maisha?
Ndugu mwenezi, narudia tena, naomba nitumie mkutano wako kuzitaka hospitali zote za serikali marufuku kuzuia maiti ya Mtanzania wowote. Marufuku, marufuku, narudia mara tatu. Haya ndiyo maelekezo ya serikali, na mimi nimewaambia hasa kwa Muislamu, ukimuona Muislamu siku ya kwanza hajachukua maiti yake, siku ya pili hajachukua maiti yake, maana yake huyo mtu hana uwezo. Kwa hiyo nawataka waganga wafawidhi wa hospitali zote za serikali nchini kuzingatia mwongozo wa serikali wa kutozuia maiti. Tafuteni njia nyingine, toeni maiti, wakizika mtakuja kudaiana mambo mengine.